Piskali.
Wewe tena. Kimekuleta nini? Ninakuuliza kimekuleta nini?
Nimekuletea zawadi. Kwa kulitazama lina gharama ndogo sana, lakini limebeba maana kubwa sana ya upendo. Naamini ukilipokea tunda hili utakuwa umepokea upendo wangu kwako. Sitoacha kukwambia nakupenda na sitochoka kukupenda, kwa sababu kila nikifumba macho yangu nikifumbua, naiona taswira ya sura yako mbele yangu. Kuna wakati mpaka nasema kwa nini sikukutana na wewe kabla.
Hivi wewe huko unakotembea hauoni vijana wenzio? Uje kunitaka mimi mzee kweli? Eh?
Kwa mitazamo ya macho ya watu wanakuona wewe mzee, lakini kwangu mimi nakuona wewe piskali.
Wewe mimi piskali? Maana piskali ndio nini?
Piskali ni mwanamke ambaye mzuri, ana muonekano, kila mwanaume anatamani kuwa naye, na ndio maana nimewahi nafasi hii kwako mapema kabla wanaume wengine hawajaweza kujitokeza. Tafadhali naomba unipe nafasi kwenye moyo wako, nakupenda. Mimi sio chizi kupiga magoti mbele yako. Ninachokifanya na maanisha, nipe nafasi moja tu kwenye moyo wako na kuhakikishia haki ya Mungu tena sitokuchezea. Nitakupenda kama.
Hebu kelele kwanza. Yaani watu wote ulioona watoto wenzako kama wewe hapo kijana, hujampata mtu kumpenda? Huja kunipenda mimi mzee?
Wewe sio mzee. Wewe ni binti. Usijipe umri ambao hukufai.
Wewe kelele bwana. Wewe nafikiri kwenu wapo kama mimi, watu ambao waliozeeka. Tena nisitaki nikuone tena hapa. Nenda. Toka. Hebu ondoka.
Sawa. Mimi nitaondoka. Lakini
toka ondoke. Sasa unasubiri nini? Sikiliza. Mimi ni mzee. Wewe bado kijana. Tafuta kijana mwenzi. Sio usinifuate. Unanielewa? Naomba usinifuate. Hivi wewe huko kwenu hawapo wazee kama mimi?
Nikwambie tu, mimi naamini Mungu alitenga muda special kuumba wewe. Wewe ni binti tena wa miaka 18.
Wewe kelele huko. Miaka 18 nani? Wewe unataa aibu. Mwangalie kwanza. Toka, nisikuone hapa.
Sawa, mimi naondoka. Lakini kweli utabaki kuwa ukweli. Wewe ndo mwanamke ambaye nitakupenda kuanzia duniani mpaka kesho kiama.
Wewe una haya wewe? Toka nitakutia mwizi, toka. Toka. Una haya wewe.
Kaka, mbona unalia? Siku mbili hizi haupo sawa kabisa. Mi kama mdogo wako, naomba uniambie shida ni nini? Usinifiche. Mimi ndo mdogo wako ambaye tunaishi wote hapa nyumbani. Tafadhali, nipo chini ya miguu yako kakaangu. Naomba uniambie shida ni nini? Maana toka nimekutengea iko chakula mpaka saizi haujala.
Na mimi mwenyewe nashangaa siku kwa nini nalia. Ila moyo wangu tu unaniuma. Njaa inaniuma, lakini nashangaa chakula hakipiti.
Naumia sana kaka yako.
Kaka Kunambi, naomba uniambie kama mimi mdogo wako, kitu gani unachopitia kwa sasa mpaka kinakuuliza unakosa amani?
Basi nimenyamaza. Ili nikupe furaha mdogo wangu.
Sawa.
Ila kwa jambo kubwa sana linaniumiza katika mfumo wangu wa akili. Ila naamini siku moja kila kitu ambacho nikiwaza na kipo mbele yangu nitakifikiria na kitakuwa sawa. Ipo siku moja tutaamini kitu gani kilichokuniumiza.
Kaka. Kaka.
Wewe tena?
Sio mimi, ila ni akili yangu. Kuna muda mwingine najitahidi kuvumilia lakini nashindwa. Akili yangu na fikira zangu zote zimekufa kwako. Hivi nikwambie mara ngapi kuwa nakuhitaji? Na sihitaji kukuchezea. Nakupenda kutoka moyoni. Nashindwa kula, nashindwa kulala, nashindwa kufanya kazi zangu kwa wakati kwa sababu yako. Hivi nadhani nimeona wanawake wangapi? Kwa nini nimekuchagua wewe?
Hebu kwanza nyamaza. Hivi hivyo vijana wenzako hujaona mpaka uje kunitaka mimi mzee? Eh?
Nipe nafasi moja katika moyo wako. Utaamini kuwa mimi nakupenda kiasi gani. Tafadhali.
Sawa, nimekuelewa.
Na njoo mdogo wangu. Nina furaha sana siku ya leo. Njoo. Oh, mahaba yamenizidi mahaba. Oh, mahaba yamenizidi mahaba. Oh! Yule mwanamke ambaye alikuwa anachanganya mfumo wangu wa akili, anafanya mapigo yangu ya moyo yanashindwa kwenda mbio. Kwa sasa mapigo ya moyo yanaenda wazi, yanakimbia kimbia kama mbuzi wa kafara.
Kaka, kuna nini?
Nilikuwa nateseka sana ndugu yako. Mfumo wangu wa akili, mapigo yangu ya moyo yalisimama kwa sababu moja. Kwa sababu ya upendo pamoja na piskali. Kwa sasa nimeokota hepo chini ya mbaazi. Na nadhani hujui nini maana ya mapenzi, wala hujui falsafa za mapenzi. Kuna piskali moja ilikuwa inanisumbua sana kwenye moyo wangu. Kila nikijaribu kumwambia maneno matamu yaliyokuwa kwenye kinywa changu, alikuwa anayapinga. Lakini leo hii kweli Mungu sio Asmani. Kasikia kilio changu, kajua mimi nampenda kiasi gani, na kanipa nafasi kwenye moyo wake.
Nampenda sana, nampenda, nampenda.
Haya basi na mimi niambie huyo wifi yangu ili nimjue. Maana sio kwa furaha ambazo umekuja nazo.
Ah, unataka kumjua?
Ndio.
Ni piskali sana, ni mzuri, anafurahisha, anavutia, alafu ndio faraja ya moyo wangu. Ila sio mapema kiasi hiko. Unajua, sitaki kumtambulisha mapema kwa sababu kwanza ndo bado penzi jipya, ila tukishazoeana baada ya miezi miwili, miezi mitatu, utakuja kumfahamu wifi yako. Ni mrembo sana, mrembo sana, amejaa kabisa katika moyo wangu, amenichanganya.
Kaka bwana.
Kwanza twende ukanipe ugali wangu, kwa sababu njaa niliyokuwa nayo na furaha niliyokuwa nayo nitakula mpaka nitamaliza.
Haya.
Unajua nini kipenzi? Yaani nikiwa nachezea miguu yako hivi naona raha mwenzio. Kuna nyimbo moja hivi aliimbaga Mbosso zamani, ngoja nikuimbie leo. Ni nyimbo fulani hivi ya mapenzi. Nyama zetu za ulimi zikigusana saa dunia chini, chuga makamatea, leo tule nini? Miogo ya kuku kwa kachumbari, si unajuaga mimi kitandani huwa hodari. Kama umeniroga mganga wako fundi mama ameniweza, ukinigusa tu natetema, shuka kifuani baby, nataka uwe kisutu ya nyama laini kama mapupu yale ya chumbani baby, nje tusiyaruhusu kwa majirani wambeo wakina rufufu. Yelelelele.
Unajua kuimba?
Moyo wangu dongo nye. Eh?
Unajua sana kuimba.
Ah, bila wewe ndo unanidatisha mpaka najua kuimba Sure.
Ah.
Unajua nini kipenzi? Ilikuwa sina amani kabisa ninapokuwa mbali na wewe.
Kweli.
Ila kwa sasa hivi naona kama moyo wangu umetulia. Unajua niliposhikilia siwezi nikapaachia, lazima nipang'ang'anie. Nikiwa na wewe sikufichi, moyo wangu unakuwa na amani sana mpaka najishangaa. Na usingenipa nafasi hiyo katika moyo wako, hatua kali ningechukua kwenye maisha yangu.
Sijali.